Kufuatia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kubainisha kuwa zipo dalili za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kufilisika kutokana na kuelemewa na madeni ya matibabu ya wanachama wake, wananchi na wadau mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti kuhusu maelezo hayo na nini cha kufanya ili kunusuru mfuko huo. Hata hivyo, wakati wengi wakichangia maoni yao juu ya nini cha kufanya ili kuunusuru mfuko huo, mbunge wa Buchosa Eric Shigongo ni kama alikuwa mbele ya muda. Amewahi kulizungumzia suala hilo bungeni Aprili 12 mwaka 2021 wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Afya.
Uhusiano mkubwa sana, correlation kati ya afya za watu na maendeleo ya taifa. Kuna uhusiano mkubwa sana, wanasema there's a correlation between well-being of the people and socio-economic development. Nchi yoyote ambayo watu wake hawana afya haiwezi kuwa nchi yenye maendeleo. Nchi yoyote ambayo vijana wake ni wagonjwa haiwezi kuwa nchi yenye maendeleo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na taifa lenye afya. Watu wenye afya wataleta maendeleo ya nchi yao. Mheshimiwa Spika, kama huo ni ukweli, nataka nikurejeshe wewe na wabunge wenzangu kwenye azimio la Abuja mwaka 2001 mwezi Aprili, nchi zote za Afrika ikiwemo Tanzania chini ya AU walikutana Abuja na zikakubaliana na wakaazimia ya kwamba 15% ya annual budget itaelekezwa kwenye huduma za afya. Haya yalikuwa ni makubaliano, marehemu Mzee Mkapa alikuwa pale na wote walikubaliana na nchi zote zikakubaliana kwamba kila tunapopanga bajeti yetu asilimia 15 lazima iende kwenye afya, kwa sababu tunataka kujenga taifa la watu wenye afya. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 20 baadaye, Mheshimiwa Spika, na habari ya kusikitisha kuhusu azimio hilo ya kwamba hatujaweza bado kutimiza swala hilo. Nafahamu ya kwamba tuna matatizo ya budget, uchumi kwenda taratibu, lakini iko sababu ya Wizara ya Fedha kutazama na kupanga jinsi ya kuiwezesha Wizara ya Afya iweze kutimiza majukumu yake. Miaka 20 baadaye, Mheshimiwa Spika, nitakupa mfano wa mwaka 2017 na 2018. Tulikuwa asilimia 7 tu ya bajeti yetu kwa Wizara ya Afya, na hiyo ilikuwa chini ya azimio la Abuja ambalo lilitaka asilimia 15. Mwaka 2018 na 19 tulishuka na kwenda asilimia 6.7. Inaendelea kushuka bajeti ambayo inatakiwa kuhudumia afya ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 2022 bajeti tunayojadili hapa leo tumeshuka mpaka asilimia 2.7. Manake nini? Manake ni kwamba tuna bajeti ya trilioni 1 kwa afya, lakini tuna trilioni 36 annual budget. Hiyo peke yake inaashiria kwamba tumeshuka mpaka 2.72%. Hiyo ndiyo allocation yetu kwa afya. Mheshimiwa Spika, nina wasiwasi kama tunaweza kuwa na taifa lenye afya kwa bajeti ambayo tumeipanga kwa mwaka huu. Nafahamu kabisa ya kwamba tuna matatizo kama nchi, nafahamu ya kwamba tunahitaji kufunga mkanda kama taifa, lakini Mheshimiwa Spika, afya za watu wetu ni kitu cha muhimu sana. Na kikubwa kabisa ambacho nataka kuzungumzia Mheshimiwa Spika, hata hiyo kidogo ambayo tunaipata, tunaiallocate, yote huwa haiendi kwenye wizara. Tunawezaje kuwa na taifa lenye afya linaloweza kujenga ustawi wa watu wake wakachangia utumishi wa? Hatuwezi mpaka tuweze kuhakikisha kwamba hata kama hatuendi 15%, lakini lazima tuweze kupandisha. Hepatitis B, homa ya ini ni asilimia 6. Watu wengi wana homa ya ini, tunaweza kuwazuia kwa kuwachanja watu wetu. Kuna shida gani kama NHIF wakikubali chanjo ya homa ya ini ingie kwenye bima ya afya? Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea kupoteza maisha ya watu wetu. Ni lazima sasa Mheshimiwa Waziri akumbuke swala la muhimu sana kwenye taifa hili, preventive medicine, tuzuie watu wetu wasiugue kwa kuongeza budget, angalau kutii azimio ambalo tulisaini wenyewe, azimio la Abuja, Abuja Declaration.
Waziri Ummy Mwalimu Agosti 29 mwaka 2022 wakati akifungua mkutano wa siku 5 wa kikanda wa kuwajengea uwezo Kuhusu ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam, Waziri Ummy ameeleza kwamba NHIF ipo kwenye hatari ya kufilisika kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza ndiyo sababu kuu ya gharama kubwa.
Juzi nilipokuwa kwenye kamati ya Bunge, katika robo mwaka ya kwanza wizara imeshapokea bilioni 40 kwa ajili ya dawa ambazo zimepelekwa bohari ya dawa. Lakini kipekee tunamshukuru Rais Samia kwa kutupatia vibali vya kuajiri watumishi wa afya katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya afya msingi hadi ngazi ya sekondari na rufaa. Lakini ndugu wanahabari, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kuimarisha huduma za afya, tuna changamoto. Na changamoto kubwa sasa hivi ambayo inaweka mzigo mkubwa kwa sekta ya afya kwa upande wa rasilimali fedha na rasilimali watu ni ongezeko kubwa la wagonjwa au la watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, saratani pamoja na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo katika kutambua changamoto hii, sisi kama Wizara ya Afya tunaendelea kushirikiana na wadau kutekeleza mkakati au mikakati mbalimbali ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ili kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Na kwenye hili nieleze, mtu akiumwa malaria, akiumwa kipindupindu, akiumwa tumbo la kuhara, akienda hospitali atamuona daktari, atafanya vipimo, atapewa dawa, atapona, imeisha. Lakini magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni jambo unaishi nalo kila siku. Kwa hiyo atataka kwenda hospitali ikiwezekana kila mwezi, anaweza kaenda hata mara mbili, atafanya vipimo kila anapokwenda. Kwa hiyo inaweka mzigo sio kwa upande wa rasilimali fedha, lakini pia kwa upande wa watumishi. Kwa hiyo unahara, unaumwa tu, umepewa dawa, umeondoka zako. Kwa hiyo tarehe 29 Agosti 2022, wakati nikifungua mkutano wa kanda wa Shirika la Afya Duniani WHO kuhusu ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam, niliweka msisitizo wa kuweka nguvu kubwa na jitihada katika kuzuia magonjwa badala ya kusubiri kutibu. Na nilisema mimi ni waziri wa afya, sio waziri wa wagonjwa. Jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha ninawakinga na kuwalinda Watanzania wasiumwe. Ndiyo jukumu la kwanza la Wizara ya Afya. Akiumwa, kazi yetu ni kuhakikisha anapona kutoka kuwa mgonjwa anakuwa mtu mwenye afya bora. Kwa hiyo katika muktadha huo nilitoa angalizo kuwa hivi sasa nchini kwetu tunashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na ongezeko hili linauweka mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya katika hatari ya kufilisika, kuelemewa na gharama za matibabu. Huo ndio ukweli, na tutaonyesha takwimu, kwa sababu sasa ongezeko lile, na nikitoa mfano, gharama za kuhudumia wagonjwa wa saratani wanaopata tiba za mionzi na chemotherapy kupitia NHIF 2015-16 walikuwa NHIF inalipa bilioni 9, mwaka ulioisha wa fedha 2021 ni bilioni 22.5, kutoka bilioni 9 hadi bilioni 22.5. Sasa pia ongezeko hili haliendani na ongezeko la idadi ya wanachama wa NHIF. Ndiyo tatizo linapoanzia, nitaeleza. Huduma za matibabu ya figo kwa wanachama wa NHIF 2015-16 NHIF ilikuwa inalipa bilioni 9.5, 2021-22 wanalipa bilioni 35.44. Idadi ya wagonjwa wa figo 2014-15 walikuwa 280 tu. 2021-22 wamefikia 2099. Tukiangalia tena gharama za matibabu ya moyo kwa wanachama wa NHIF, 2015-16 zilikuwa zinalipwa kama nusu bilioni, milioni 500 maana yake kwa mwaka. Sasa hivi mwaka 21-22 ni bilioni 4.33.
Siku kadhaa zilizopita, kamati ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma ilieleza kuwa imebaini matumizi makubwa kwenye gharama za huduma za wanachama wa NHIF, hali inayotishia uhai wa mfuko huo. Hayo yalibainishwa baada ya kamati hiyo kujadiliana na NHIF kuhusu taarifa za uwekezaji na hesabu za mwaka wa fedha 2020-2021.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.